Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa mitandao ya kijamii, unaweza kuona kuna rumors fulani ziko zinaendelea kwenye mitandao zikimuonyesha kwamba Nandy anaweza akawa amerudiana na Billnass Bilnenga, lakini kuna baadhi ya picha ambazo zilikuwa zinasambaa before kabla hawajaachia ngoma yao ya Bugana, na watu wakawa wanasema zile picha pia zinaashiria kabisa kwamba wawili hao wamerudiana kwenye mahusiano. Ni baada ya muda ni kwamba wakaachia ngoma yao ya Bugana ambayo inafanya vizuri mpaka sasa hivi, watu waka connect dot pale wakaona okay, hawa wawili kumbe hawajarudiana, itakuwa ni nyimbo tu. Lakini bwana, bado maneno yanaendelea, watu wanaona kwamba hawa wanaweza wakawa wamerudiana na wanadeti kichini chini. Kwa hiyo watu wengi wanasema wawili hawa wamerudiana, lakini wameamua kufanya siri, yani iwe siri, wanadate kwa siri, watu wasijue labda na hivyo. Sawa bwana. Lakini sasa jana Nandy alianguka kwenye the playlist ya Lil Ommy, na kitu ambacho aliulizwa ni kuhusiana na kurudiana yeye na Billnass, na kitu ambacho amejibu ni kwamba yeye na Billnass kwa sasa hivi wanafanya kazi na bado hawajarudiana. Japokuwa anapokea comment nyingi kutoka kwa mashabiki zake, anapigiwa simu sana, anatumiwa sana message, watu wanaomba wawili hao warudiane, wanapendezana na hivyo, lakini kwa yeye bado hajaona kama kuna uwezekano wa kurudiana kwa sasa hivi mpaka mioyo yao yote wote wawili iridhiane. Ni kama ikitokea Billnass kamridhia Nandy na Nandy akaamua kumridhia Billnass, basi wataamua kurudiana tena, ila kwa sasa hivi anafanya kazi tu. Na kama ni mfuatiliaji mzuri wa Nandy pamoja na Billnass, unaweza kuona kwenye picha zao, ama mara nyingi wanapenda sana kuitana PYG na PYB. Wakaulizwa kuhusiana na hili swala la kuitana PYG na PYB. Kwanza PYG imetokana na nini na kwa nini wanaitana hilo jina? Kitu ambacho amekijibu ni kwamba kabla hawajaachana walikuwa wameamua kupeana jina hilo hapo kutafuta utofauti wa nickname. Kwa hiyo utofauti huo wakapeana nickname hiyo, na Billnass ndo ambaye ametafuta hayo majina akaamua kumuita Nandy PYG, alafu Nandy akamuita Billnass PYB. Maana yake ni kwamba PYG ni Pretty Young Girl na PYB ni Pretty Young Boy. Kitu ambacho kinaendelea ni kwamba kuna kipindi fulani hivi kameramani wake alikuwa na birthday, kwa Nandy akaamua kumnunulia crown nyeusi ambayo ndo alimpa zawadi kameramani wake. Lakini watu bwana kwenye mitandao bado anasema kwamba ile crown nyeusi haikuwa kwa ajili ya kameramani wake, ile ilikuwa ni zawadi ambayo aliamua kumpa Billnass. Lakini kitu ambacho amekijibu ni kwamba Billnass sio mtu ambaye anapenda kutegemea sana wanawake, hapendi kuonekana ni mdhaifu kiuchumi mbele ya mwanamke, na wala hawezi kumuonga Billnass, na Billnass sio kibenteni, kwa hiyo hawezi kuongwa. Ndio kitu ambacho Nandy amekisema. Lakini ile crown amesema alimnunulia kule kameramani wake kama zawadi kwake, na kama kuna maneno ambayo yanaendelea basi ni watu tu wanaamua kuyatengeneza, lakini hayana ukweli wowote ule. Kupitia kauli ambayo amesema Nandy kwamba watu wengi sana wanatamani kuona wawili hawa wakirudiana, wanapiga simu sana, wanatuma sana comment, wanamtumia sana message kuwaambia kwamba wanafaa na warudiane. Wewe kama mtazamaji wa Bongo5 TV, je, unaona ni sawa Nandy kurudiana na Billnass sasa hivi au unaona kama watazinguana hivi? Drop comment yako hapo chini, ukimaliza hapo like, share na comment.